Alhamdulillah, tumekutana kumkumbuka mwanachuoni alim al-allama Sheikh Muhammad al-Hadi al-ma'ruf bi Sheikh Nur Chande al-Hatimi. Allah subhanahu wa ta'ala amrahamu na atupatie baraka zake na nafahati zake insha Allah ta'ala. Ikhwat al-iman, Allah subhanahu wa ta'ala tangu kuumba kwake ulimwengu huu ameumba manhaj mbili na ameumba njia mbili ambayo la thalitha lahuma. Inna hadainahu sabila imma shakiran. Alipoumba wanadamu akasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahr lam yakun shay'an madhkura inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi faj'alnahu sami'an basira inna hadainahu as-sabila. Kwa hivyo al-insan yanqasimu ila imma shakir wa imma kafir. Ash-shakir المعترف بنعمة الله سبحانه وتعالى الذي يبذل ما أنعمه الله سبحانه وتعالى له في سبيل الله سبحانه وتعالى. Na ndio maana alipozaliwa Adam alayhi salam akazaa shakir, akazaa na kafir. Watoto wa Adam wawili, Habil na Qabil. Habil akawa ni shakir, Qabil akawa ni kafir, ambaye kwamba akanyosha mkono wake kumuua ndugu yake. Kwa sababu gani? Hakutambua neema ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyompatia ndugu yake ambaye kwamba ni shakir. Akasema la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadi ilayka liyaqtulak. Na kabla Habil na Qabil kulikuwa na Adam na Iblis. Adam ndo baba wa ashakirin na Iblis ndo abul kafirin. Alipoambiwa msujudie Adam alayhi salam akasema ana khairun minhu khalaqtani min narin wa khalaqtahu min. Kwa hivyo madrasa ya Iblis, madrasa ya kufri na madrasa ya anawiya, madrasa ya umimi, huwa yajiona hakuna kama yeye, na kazi yake ni kufanya tahrish baina watu. Kazi ya Iblis na atba'a Iblis ni kufanya hadm, ni kufanya tahrish, ni kufanya takhwif na kufanya tajwi', ndio manhaji yao. Allah subhanahu wa ta'ala sema ash-shaytanu ya'idukumul faqra wa ya'murukum bil fahsha. Kazi ya shaitani ni kukutisha wewe maskini na kuamrisha wewe maovu. Na kazi ya Nabii Adam alayhi salam ambaye kwamba ndio Abul Bashariya al-Khalifa al-awwal, aliposema Allah subhanahu wa ta'ala idh qala rabbuka lil malaikati inni ja'ilun fil ardi. Sasa khilafa kama hii ambaye muassis ni Nabii Adam fi dhahir wal muassis al-haqiqi huwa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Khilafa kama hii العلماء تراوثوها اولا tawarathu al-anbiya nabii ba'da nabii, Nabii Idris, Nabii Salih, Nabii Yusuf, wote mpaka Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wote walikuwa ni khulafa fil ardi, ambao kwamba Allah sema Allah subhanahu wa ta'ala sema yawma natwi as-samaa katayyi sijil kama badana awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alaina inna kunna, kisha akasema walaqad katabna fi az-zaburi min ba'di adh-dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya. Hawa al-ibadu as-salihun ambao kwamba manabii na al-ulama as-sahaba at-tabi'un mpaka leo, hawa ni warathatul anbiya, warithu al-ibada warithu al-ilm warithu as-suluk, ambao kwamba wameishi katika ulimwengu yani ka insan wa'i fi shar'ihi wa ra'i limujtama'ihi, ambaye kwamba binadamu yani ajua dini yake na huku anufaisha jamii yake. Sisi leo katika makosa ama mapungufu tulionao katika mujtama, tuna watu ima ameingia dunia peke yake, ama yuko msikitini na watu wake hana habari na dunia, ama kwamba wamefanya infisal na infisam baina yeye kuwa ni ustadhi na ni shekhe na ni mtu multazim, na huku huku yanfa'u fi mujtama'i, amekuwa la imma kama mtu atumikia jamii, yeye hayuko upande wa dini yake, na kama mtu kwenye dini hayuko katika jamii yake. Lakini hawa ukisikia Sheikh Nur Chande, mwalimu wake Maulana Abdullah bin Ali al-Haddad na walimu wake mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walikuwa ni watu yaishuna alwaqi', yukhalituna almujtama, waishi baina ya watu wakijua humum zao. Wengine hata wakijua bei ya kitu fulani imeshuka, bei ya kitu fulani imepanda, kwa sababu wao waishi na watu, hawaishi na malaika. Ndio maana akizungumza ajua azungumza nini, akisikiza watu ajua asikiza nini. Sheikh Nur Chande rahimahullah ta'ala Amezaliwa katika mwaka 1050 baada ya hijra ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amezaliwa mji wa Barawa, akakulia pale, akasoma Qur'ani kwa wazazi wake, akasoma ilmu. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia akatoka Barawa kwenda kutafuta kuongeza elimu, akaenda Zanzibar, kisha akajaliwa hakuona pale pa kusoma, akaenda mpaka Tarim. Tuambiwa amesoma kwa Maulana Abdullah bin Ali al-Haddad. Amesoma miaka takriban 7 kwa Maulana al-Haddad. Akimaliza akapawa na mwalimu wake ijaza, akapawa, tuambiwa alipokuwa ameenda safari ya Hajj, yeye hayuko, mwalimu wake karibu kufa, akaacha bakora Sahih Bukhari na mswala, akasema hizi apatiwe mwanafunzi wangu Nur Chande, akija apatiwe hizi, ni amana yake. Na hii hapa kuna siri hapa. Hapa ikiwa amepawa bakora, bakora maana yake ni kazi ya da'wa, safari, atoke huku, mtu mwenye safari mara nyingi Mtume sallam alikuwa sunna yake kwenye safari akitembea na bakora. Kwa hivyo hii ni ishara kuwa huyu atakuwa ni dai, atakuwa aenda huku huku afanya da'wa. Akipawa Sahih Bukhari maana yake atakuwa ni alim, asomesha elimu, na ndio wa kwanza kusomesha Sahih Bukhari katika mji wa Barawa ni yeye. Akapawa msala maana yake awe ni mtu mwenye kufanya ibada, al-amalu bil ilmi. Na hizi ndio nguzo tatu: al-ilmu wal-amalu bihi wad-da'watu ila Allah. Ilmun Sahih Bukhari, al-amalu bil ilm as-sajjada musalla, wad-da'watu ila Allah al-asa. Alivyopawa. Na wewe ikiwa leo wasema mimi Sheikh Nur Chande ni babu yangu, mimi ni Kuhatimu, mimi ni Rachande, mimi ni nani Chande, mimi ni Hatimi, au mimi ni babu yangu, ama ninahusiana naye, au mimi ni mwalimu wa mwalimu wangu, au mimi, wewe una nini katika hizi? Una bakora? Si bakora kupiga watu, bakora ya da'wa. Una Sahih Bukhari, yani una ilmu, yani nini fungu lako katika elimu? Nini fungu lako katika da'wa? Nini fungu lako katika ibada? Wasema ulama wa Tarim, man fatahu alkitab fala yafutuhu almihrab. Ikiwa umekosa kitabu basi usikoswe na ibada. Mihrab maana yake mahali pa ibada. Ikiwa umekosa kuwa mwanachuoni usikose kuwa mtu wa ibada. Kwa hivyo hivi ndio takaniwa katika ulama wetu, sio tu kufanya hauli, amekufa tumehuzunika, imekwisha. La, hiyo si malengo. Alipokufa Sheikh Nurain bin Ahmad Sabir rahimahullah ta'ala, mmoja katika ulama na wanawake wa kike aliyoko Barawa, dada Masiti maarufu, ameandika beiti akisema, baada ya hayyi ni mauti, baada ya kufa ni, baada ya uhai ni kifo, baada ya hayyi ni mauti, Sheikh Chifa Isiloa. Mwanachuoni akifa kazi si kulia, si kusema amekufa amekufa, hiyo si kazi. Itakulo ni misikiti inakhsolo saliloa, ambayo italia ni ile misikiti yake ambayo kwamba ataka watu waswali, atakuswalishwa watu, atakuongozwa. Itakulo watakulo ni wanafunzi wanakhsolo kusomeshwa, watakaulia ni wale wanafunzi ambao wamewaacha wataka kusomeshwa. Stakulo ni ziwoze zinakhsolo kusomeloa. Kwa hivyo sio tu amekufa amekwenda, utasema babu yangu, babu yangu alikuwa. Hiyo haifa, kazi yake alioacha, wewe umeshika nini? Umeshika wanafunzi wake wasomesha, huwezi kuwasomesha, wawasaidia wasome. Umeshika misikiti aliyokuwa ameassis ama kazi zake, wasaidia nini? Umeshika vitabu vyake wavihifadhi, kama alhamdulillah vitabu vyetu vilivyohifadhiwa hapa. Kwa hivyo hiyo ndo yani wewe kuwa waendeleza legacy ya yule mtu wako aliondoka. Utakuwa wewe ni warith kweli, na wewe kweli wafanya hauli, wafanya ziara. Lakini tufanya hauli, tufanya ziara, leo wako wapi watoto ambao kwamba Kibarawa waenda kusoma? Leo ametoka Tarim, ametoka Barawa kaenda Zanzibar, hakuna usafiri wa ndege wakati huo. Miaka tuzungumza tangu kufa kwake Nur Chande, amekufa mwaka 1142 41. Leo tuko 1440 na yani miaka 306 tangu amekufa. Miaka 306 akienda alikuwa ni barobaro, amesafiri Zanzibar, akaenda Tarim, akaenda Hija. Juhudi fi badhl ilm. Sisi leo wako watoto wetu, ukiangalia hizbu za msikitini, halaka magharibi na isha, watoto wetu wote hawako. Kwa hivyo haitoshi kuja kwenye hauli, manake mimi nachukua nini? Kama ilikuwa ni ilmu, ni ibada, ni da'wa, mimi nashika wapi katika mahali? Sisi tukimsikia Nur Chande tusikia tu karama. Karama ni mwisho. Karama ni kitu kidogo sana kwa mawali. Kitu kikubwa ni istiqama.
Na kweli karama iko, tumesikia hapa tuambiwa Nur Chande ondoka sidae chimnombe moja rehma inaye rehma ichia gele inabare gele ichibara hunda pesa nane hunda pesa kenda moja sifanye. Hii kisa tuambiwa Sheikh Nur Chande alipotoka Barawa alikuwa ametoka ameudhiwa, wala hatuna haja kutaja mashakili yaliyotokea, haisaidii kitu. Sisi tunataka Waislamu watu wa kujenga, si watu wa kunukuu utesi na ugomvi. Tunataka watu wenye kujenga. Aliporudi mpaka kutoka kwake miaka kadhaa mvua haikunyesha. Watu wakaenda kumuomba arudi, akarudi, wakamwambia tawassal, akatawassal, akaambia watu wafunge siku tatu, kisha baada ya siku tatu akaambia watoke waswali istisqa, mvua ikanyesha. Yametokea mengi ambayo kwamba hayafai kutajwa siku hizi, hatuna haja kuyataja tena. Tutaje swala zake na ibada zake, sababu wengine akili zao mbovu. Baada yake mvua ikanyesha kwa tawassal na yeye subhanahu wa ta'ala, na Bukhari katawassal naye, mvua ikawa. Baada hapo kila ikitokea shida yoyote baada ya shakufa, watu watoka na Sahih Bukhari mpaka pale alipoomba dua, mpaka leo iko Barawa, watu waambiwa aitwa Hatim Chande, mahali pale alipoomba mvua. Watu waenda pale wasoma hii kasida, Nur Chande ondoka sila, Sheikh Nur Chande amka usilale. Mawali hawalali. Chimnombe moja rehma inayo, tumombe Mungu rehma ituteremkie. Rehma ya Mungu ni mvua, katika rehma ya Mungu ni mvua. Rehma ichia gele inabare, mvua ikinyesha lengo nini? Mahindi yawe mingi. Gele manake Kisomali pia wasema hivyo gele, sio? Gele ni mahindi, yani mahindi yawe mingi. Gele ichibara ikiwa nyingi, ikiwa yapatikana mpaka ifike bei honda pesa 8, yani honda ni kama fungu, sio? Yani vibaba vinne saa, manake honda ni saa Kiarabu, honda ni saa, sawa. Kibaba kisha pishi, tuseme pishi. Honda pesa ifike bei ya saa ifike ni pesa 8. Pesa 8 shilingi ngapi Khattab? Peni mbili na ndururu. Akasema honda pesa kenda isifike pesa kenda, ifike pale pale moja, sifanye Mungu asifikishe hali hiyo. Hii ya kuonyesha namna gani mtu ameishi katika mpaka akaweza kuathiri mpaka leo mtoto mdogo Kibarawa, japokuwa siku hizi watu wajua nyimbo zingine. Zamani ilikuwa sisi tukilelewa wazee wetu wakisoma stenzi za Mwalimu Nuri, wakisoma mama zetu, khali zetu, haba zetu, wakifanya wakishika kile twaje chinu kile, akishika chinu na kiponda zile gele, wakiimba na shida hizo, Nur Chande ondoka sidaa, ama wakisoma zubad fiqhi kwa masail ya Kibarawa kwa nadhmi. Utaona mama hakwenda madrasa, lakini ukimwambia swala ni nini ajua swala ni nini, saumu ni nini ajua saumu ni nini. Sisi leo wasichana wetu waambie wasome, wakipika tena siku hizi wapike tena gele, wapika keki na microwave, wasikiza nini? Wavaa earphones. Wasikiza nini? Wasikiza nyimbo na zile. Ndio maana kile chakula maradhi mingi hakina afya. Watu wakiponda ile gele huku wasoma maswali ya Mtume, huku wasoma ilmu, ikawa chakula kina siri, kina baraka. Wakulima walikuwa wakienda kulima wakiimba anashid, wakisoma swali za Mtume, ikawa ina baraka. Sisi leo watu kila kitu ni nyimbo, kila kitu ni matusi, pengine ama wasengenya huku wapika, ile kila kitu ina athar kwa wale watoto ama wale watu wanaolisha chakula. Mola Subhanahu wa Ta'ala ajalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana.